Ni Jumanne ya Februari 15 mwaka 2022. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Jina langu ni Farida Mbirinyi. Karibu. Kamera ya ITV imeshuhudia madereva wa vyombo vya moto wakivunja sheria za barabarani licha ya uwepo wa kizuizi na katazo katika eneo la Mlimani City, huku baadhi ya madereva wenzao wakiomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuongeza elimu kwa madereva wa vyombo vya moto. Tujiunge na mwanahabari wetu Yannick Albert akiwa eneo la Mlimani City akizungumza na madereva katika eneo hilo.
Asante sana mwenzangu, studio zetu 10 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini leo tuko eneo la Mlimani City tukizungumzia baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kukaidi na kuvunja sheria za barabarani na kusababisha matukio ya ajali za mara kwa mara katika maeneo tofauti tofauti. Lakini tuko eneo hili la Mlimani City na tunazungumza na baadhi ya watumiaji wa eneo hili na hali kwa sasa ikoje, watatuambia wakazi hao wa eneo hili. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Alex Gaspar.
Tuzungumzie hali hii. Mawe imewekwa kuzuia baadhi ya madereva wasiingie katika barabara hii ambayo imekatazwa, lakini wameendelea kukaidi agizo hili. Pengine hali ikoje hasa namna ya matukio yanayoendelea katika maeneo haya?
Baadhi ya madereva wameendelea kukaidi na wanavyokaidi wanasababisha foleni kubwa sana na ajali. Madereva wengi wanaokaidi ni wale madereva ambao hawajaenda shule. Umeelewa? Kuna watu wanaendesha magari lakini wengi hawajaenda shule au vyuo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wale hawajui sheria wala alama za barabarani. Kwa hiyo ndio maana wanaendelea kukaidi kupita eneo hilo.
Lakini kwa nini sasa madereva hawa wameendelea kukaidi licha ya kuwepo kwa katazo na mawe yamewekwa, lakini wameendelea kukaidi?
Na vibao na alama vimewekwa, lakini sasa hawana elimu ya alama za barabarani. Kwa hiyo ndio maana wameendelea kupita na kukaidi.
Kupitia sasa kukosa kwa elimu hii ya usalama barabarani, nini wito wako kwa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, namna ya kutoa elimu hii sahihi ili iweze kujenga uelewa kwa watumiaji hawa?
Jeshi la polisi inatakiwa kwanza liwape elimu wa madereva wanaokaidi. Wakishapewa elimu waonywe au wakanywe. Wakishakanywa hatarudia tena. Na madereva wengi wanaendesha magari kutumia mazoea. Hawatumii alama na sheria, wanatumia mazoea barabarani.
Nini wito wako sasa?
Wito wangu ni kukanywa na kuelimishwa basi.
Asante sana. Mtazamaji wa ITV, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto katika maeneo mbalimbali, lakini tuko na kaka hapa, bila shaka ni dereva wa pikipiki. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony William Sumbuka.
Tuzungumzie hichi kinachoendelea hapo, ukiwa kama miongoni mwa waendesha pikipiki, hali ikoje?
Mimi nafikiri kinachoendelea hapa, serikali wameamua kuweka yani wameweka mawe kabisa na wameweka alama pia, au sio bwana? Lakini tatizo lipo kwa madereva. Madereva mimi nafikiri hatuzingatii sana, yani huwa tuangalii vibao. Unaona, hii ndio tatizo. Ndio maana utakuta mtu hata kwenye zebra kuna kibao, yani kwamba kinamuonyesha kwamba mbele kuna zebra, au sio? Lakini mtu angalii kibao, matokeo yake anasababisha ajali kwenye zebra. Kwa hiyo hapa serikali sasa imeamua kuzuia, yani kukataza hii njia isi yani kwamba ni kwamba wasipige raundi alafu akaingia kushoto. Yani kwamba kama unapiga raundi basi unanyoka moja kwa moja, lakini madereva wanaingia pale.
Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, nini hasa ifanye kuweza kukomesha matukio ya namna hii hasa katika barabara mbalimbali?
Mimi nafikiri hapa siku nyingi sana hapa kuna trafiki, lakini watu wamekuwa wanavunja sana sheria. Hata hapa watu wanaingia kulia baada ya kupiga round, wanapiga shortcut na wanapigwa fine. Mimi nafikiri hapa deal hii ni mimi nafikiri hapa ni kupigwa tu fine tu.
Madhara kwa hichi kinachotokea unadhani ni nini hasa ukiwa kama dereva?
Madhara kinachotokea hapa ni ajali tu. Ni ajali kwa sababu mtu ataforce mtu kuingia kushoto wakati barabara sasa hivi haingii. Hii barabara sasa hivi inatoka. Kwa hiyo tusichukulie mazoea.
Asante. Na mtazamaji wa ITV, kwa nukta hiyo hatuna la ziada kutoka eneo hili la Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya mpiga picha wa zamu hii leo Idrisa Magomeni, naitwa Yannick Albert. Niwarejeshe moja kwa moja studio zetu 10 Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante sana Yannick Albert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wetu, mwisho wa habari za saa, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata nami na Chengo. Asante, naendelea kutazama ITV.